Na mtazamaji, nasema asante sana kwa wale ambao wanafuatilia. Nimeweza kuona majina mengi tu ambayo yameweza kutumwa kwa zile familia ambazo zinatafuta wapendwa wao, kusema Rashid, hata sisi tunapitia changamoto, ndugu zetu walipotea, lakini kwa sababu moja ama nyingine majina nitabana. Moja anasema shida ya mwananchi na polisi ni ufisadi ulio katika vituo vya polisi, lazima uwe na pesa. Serikali hii imeongeza pakubwa kiwango cha ufisadi kwa kitengo cha polisi, hongo wanachukua pasipo hofu. Alafu huduma yategemea kiwango chako cha pesa na unazotoa. Uhalifu kwa kila mahali juu ya hongo. Mwingine anazungumza, naona maoni ni mengi tu, anasema wananchi wenyewe pia waangalie maadili yao, wakiacha kuharakishia maisha watakuwa wanajilinda wao wenyewe kabla polisi awalinde. Ni ukweli Rashid, idadi ya polisi ni chache, lakini pia serikali haina pesa. Tukae chini tuangalie tutafanyaje ili tupate maafisa wengi watakaosajiliwa kama makurutu. Mmoja anasema kwa kweli usalama unadorora, maafa kila siku. Rais aliahidi hili wakati wa kampeni, tafadhali hakikishe kwamba hakuna watu ambao wanatekwa nyara kiholela. Maoni ni mengi ambayo nitayasoma baadaye, lakini kwa sasa hivi nataka tuzungumzie kuhusiana na masuala ya hawa maafisa wetu wa polisi. Kila mtu panapotokea zuri kusifiwa ni vigumu, maanake ukiwasifu unaambiwa ni kazi yao, haina haja wapewe sifa. Lakini panapokuwa na shida tunaotoshia kidole cha lawama. Lakini je, maafisa wetu wa polisi maslahi yao yakoje? Leticia.
Asante. Nikiguzia hiyo kwa ufupi tu, tumejaribu kuona pia katika habari maslahi ya polisi imezoroteka, na ni kitu wenye pia hao wenyewe wamejitokeza kusema kwamba wanataka wanahamasisha ama wana kililio chao katika serikali waangaliwe salama.
Naam.
Kuna mara nyingine kulitokea hii janga yenye polisi walikuwa wanauana wenyewe kwa wenyewe.
Naam.
Ilitokea hiyo issue ya mental health ni kitu ya muhimu, ofisi ya polisi inafaa iangaliwe. So ni vizuri kama serikali pia inajaribu, na vile mwenzangu alikuwa anasema, tujaribu kuangalia hao wenye wanatulinda maslahi yao iko aje, ndio pia hao the output yenye wanapeana in terms of kutuchunga, utumishi kwa wote tunaiona pia. Isikuwe tu lawama ni kwao, tunawapea hiyo jukumu ya kwamba wanafaa waensure usalama wa kila mtu, maisha kila mtu iko sawa, lakini ikifika upande kwao tunaziba macho. So ni vizuri pia kama serikali kuu inajaribu pia kuangalia maslahi ya ofisa wa polisi. Walijaribu siku moja hiyo kuwabadilishia uniform, hiyo ilikuwa njia moja, lakini inafaa iende beyond that. Waangalie hiyo maslahi kama ni mental health, kwa sababu polisi wanapitia kwanza hao wenye wana investigate mauaji. Tunaweza jaribu tu kuimagine they're the first people at the scene yenye wanapitia, na pia vile wanakaa kifamilia, wanafaa waangalie pia maslahi yao ya kiafya na mambo mengine inayohusia polisi. So ni vizuri kama serikali pia, kama ni malilio ya polisi, wajaribu pia kuangalia kama ni reforms zinafaa ziangaliwe, kama ni pesa yenye wanapata, kama ni mali wanaishi, hiyo mambo ya mental health inaangaliwa. Ndio pia si ya polisi tukifanya kazi nao wanaweza pia kuona pia maisha yao ina maana, na pia hao wako na haki kibinafsi kuangaliwa wakuwe sawa.
Naam, bila shaka naona Hussein Ali umeweza kuona unachangia, kabla nimlete ndugu yangu Genesis aweze kuchangia. Amesema tuangalie kwa sababu wao pia wana maisha, wanapolinda maisha yetu wana maisha wameacha nyumbani kule, watoto ya wake, wazazi na kadhalika, na pia wao ni tegemeo kule.
Kweli. Naam.
Mazingira ya malazi yao, sehemu zao za kazi na nini. Tumekuwa na jitihada za kuongeza mishahara kidogo, lakini ukiangalia ni kama tone moja la sukari baharini.
Naam, ni kweli, na kusema kweli polisi wetu wengi hali zao wanazofanyia kazi ni duni. Lazima tukumbuke kwamba ni kitengo ambacho kimepewa kazi muhimu, lakini yale marupurupu yanayokuja na ile kazi si ya kufurahisha ama ya kutia motisha katika ile kazi wanayoifanya. Si ajabu tukisikia wanajipiga risasi, wengine wanatoroka kazi, hata wengine unapata maandamano yakifanyika wanaamua sasa hata sisi tunajiunga na waandamanaji. Nafikiri kuna yule askari hata alijiuzulu kwa sababu alisema yeye anataka kufuatilia yale mambo yanayofanyika. Ni jambo ambalo lazima tukumbuke hawa polisi wanapoishi wengi, ndugu yangu ameelezea kwamba sasa wameingia kuishi pamoja na wananchi, lakini wengine bado wako katika zile nyumba za mabati ambapo familia ya mume na mke imegawanyishwa na shuka tu.
Alafu sasa unapata huyu mume ameondoka ameenda shift, na huyu mke ambaye ni askari ameondoka ameenda shift, walioachwa kwenye hicho chumba ni hawa wengine. Ukiangalia mahali pao labda pa kujisaidia katika vituo vyote vya polisi, mimi nimeshikwa, nafikiri nimeingia vituo vingi sana hapa Nairobi, Mombasa na kwingineo, utapata kuona hata ile sehemu ya askari wenyewe wanapotumia vile vyoo na mambo mengineo si ya kufurahisha.
Naam.
Vituo vyetu vya polisi ni sehemu ambazo mtu akifika anataka aondoke haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo lazima pia tuwakumbuke na tuhakikishe kwamba tumejaribu kuboresha hali yao ili waweze kufanya kazi wakiwa na motisha.
Kama zamani. Na pia vile vile kuna taarifa ambayo ni muhimu ni taifa lijue ni kwamba kwa hivi sasa ni kama pigo kwa ule upande ambao unawakilisha aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, maanake ile mahakama ya rufaa imepinga kwamba walikuwa wanataka kwamba iweze kuzuia yale ambayo yanaendelea katika ile mahakama kuu ambayo ukipenda High Court, lakini kwa hivi sasa ni kwamba mahakama ya rufaa imeweza kutokubaliana na lile ombi lilikuwa linawakilishwa na wale mawakili walikuwa naibu wa rais ambaye alibanduliwa Bwana Rigathi Gachagua. Hivyo basi hilo swala litakuwa linazungumziwa tena tarehe 6 Novemba mwaka 2024. Kwa hiyo High Court kwa hivi sasa nafikiri ina uhuru wa kuendelea na mchakato wake wa kufuatilia kile ambacho kinaendelea kule kotini. Na hapa ndio uamuzi ambao umeweza kutolewa na mahakama ya rufaa muda mchache uliopita. Na mtazamaji, nafikiri tuendelee, sijui naona ushavaa viatu vya wakili na wanaweza kulizungumzia kama mwanasheria dada yangu, lakini nitakupa kauli yako ya mwisho kulizungumzia. Acha nimpe nafasi mwanzo Genesio Ngari Borana alizungumzia, maana alishaanza kuibua hisia nyingi tu katika mitandao ya kijamii. Lakini kwako, maslahi ya maafisa wa polisi nadhani ni kitu gani kifanyike kutoka sasa?
Na nafikiria Bwana Rashid, ni vizuri kuangalia wakati mambo mazuri yanapofanyika. Ukiangalia tangu wakati waziri wa usalama ambaye hivi sasa ndio yule ambaye tunatarajia pengine kulingana vile ambavyo kutaenda ndiye atakuwa the deputy president.
Hatujui, Naam.
Na hatujui, sitaki mimi niseme manake mambo yako kotini.
Naam.
Tangu alipochukua hatamu za uongozi kuwa waziri wa usalama, ameweka mikakati mingi zaidi ya kuhakikisha ameboresha maisha ya maafisa wa usalama taratibu, polepole. Ukiangalia wakati reforms zilipokuja, for the first time katika historia yetu tumeona hizo reforms na zile ahadi ambazo zilikuwa zimetolewa zikifanyika. Kwa mfano kama juzi juzi tumeona pia mshahara imeanza kufanya nini, ile ahadi imeanza kutekelezwa. La pili ni kwamba pia kuna ule naweza sema kiongozi wetu ambaye ameweza kuchukua pia nafasi ya kuwa Inspector General wa polisi, Bwana Douglas amekuwa ni mzee ambaye amekuwa na uzoefu sana na amekuwa akitetea maswala sana sana ya polisi. Kwa hivyo pia katika hotuba yake siku moja nilikuwa namsikiza akisema kwamba maswala ya kuimarisha maisha ya polisi itakuwa katika kipaumbele, na isipokuwa tu ni vile pengine taifa limekuwa na msukasuko kwa sababu ya mambo ambayo yamefanyika. Tayari taratibu hizo tumeona zimeweza kuanza kuwekwa na mambo ya kuboresha maisha manyumba kama vile ndugu yangu amesema imekuwepo, lakini sisi kama wananchi ningependa pia tujue tuko na jukumu pia la kuchunga na kuwalinda afisa wetu. Afisa ndiye ako na bunduki, lakini sisi wenyewe pia tuko na jukumu ya kuweza kuhakikisha kwamba pia tumeweza kuwachunga, manake afisa mwenyewe ni kama binadamu tu kama wewe, ni vile tu ile uniform, vile dada yangu amesema kwamba wamebadilishiwa uniform na bunduki, lakini katika hali ya kawaida yeye mwenyewe ni mtu wa familia, yeye mwenyewe ako na familia zake, ako na ndugu zake, ako na dada zake pia, na vile vile pia ofisa wa usalama ni mtu tu wa kawaida pia. Ukimpa mapenzi pia anakuwa tu ni kama mtu wa kawaida. Na kuna siku moja tulikuwa katika hafla yetu ya National Community Policing, tukafanya jaribio tu la kutaka kujua afisa wa usalama. Unajua wakati mwingi tumekuwa tukijuanga huyu mtu ni kama robot, kulingana na vile ambavyo tumekuwa tukijua kwamba afisa wa usalama ni mtu tofauti sana, na tukawa tulimsimamisha afisa mmoja wa usalama mkubwa kabisa, sitaki kumtaja jina, ni katika ranki ya OCPD, tukamuomba mama mmoja ampige kofi. So alipompiga kofi akasikia uchungu. So wananchi wakajua kumbe pia hata huyu ofisa wa usalama Hiyo ni siri, sisemi ni wapi, lakini tulikuwa tunafanya tu majaribio katika ile kufundisha wananchi mambo ya utendakazi wa polisi pamoja na wananchi.
Sasa hiyo alikuwa mata Hizo mbinu unazozitumia. Semi kitu. Na sijui nikupe na kauli Leticia Mwavishi, una kauli ya kumalizia kwa kile ambacho tumeweza kukisikia, ama tumalizie hapo mada, maana yake muda umesonga.
Kusema ni vizuri koti zinafanya kazi, na hayo ndio ningesema tu.
Tuache koti ifanye kazi yake.
Tuache koti ifanye kazi yake.
Semi kitu. Afisa wa sheria FIDA Kenya Leticia Mwavishi amekuwa hapa, amezungumza mengi kuhusiana na idadi ya kukithiri kwa watu kuuawa, hususan na dada zetu na mama zetu. Hussein Khalid, afisa mkuu mtendaji Vocal Africa, anasema yeye si adui wa afisa wa polisi, yeye ni adui wa mtu ambaye anakiuka haki za kibinadamu. Yoyote yule akikiuka haki za kibinadamu atakuwa ni adui, maana atahakikisha mabadiliko yanapatikana katika swala hilo. Shukran sana kwa kuja. Na pia vile vile Genesio Ngari Borana, mwenyekiti muungano wa polisi jamii, na kilio chake ni kwamba maafisa wa polisi, idara ya polisi ije karibu ifanye kazi na watu kama hawa ndugu zetu ambao wanajitolea kuhakikisha kwamba kuna maelewano kati ya jamii na maafisa polisi. Afisa polisi awe ni kuweka sheria wala asiogopewe katika maeneo yale. Kutoka kwangu nasema asante sana. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.